Amemzaa huyu binti anaitwa Miliam Chirwa. Huyu binti kwa namna ukimtazama kwa nje na ukamsikiliza kile anachokiongea, unaweza ukashangaa kwamba kile anachokiongea kwa ndani, ukubwa wa mambo ambayo anayoongea kwa ndani ni mazito. Ukiangalia kwa nje hayafanani naye vizuri. Siku moja anahojiwa pale Wasafi, umri wake sasa umekuwa kuwa, nadhani miaka miwili mitatu iliyopita, akawa anahojiwa, anaulizwa kwamba hivi mwanaume wa kukuoa wewe anaweza kuwa na vigezo gani? Huyu binti alizungumza mambo mazito na majibu mazito, watu walitekewa, na walipotekewa kuna watu walidhihaki kwa sababu hawakujua ndani ya yule mtoto, ndani ya huyu binti, sasa hivi ni binti kabisa, ambaye anazungumza, wakimwangalia kwa nje na yale wanayozungumza ilibidi wamdhihaki. Wakimwangalia mwonekano wake wanasema huyu wa namna gani, wakimwangalia mfumo wake wanaona ni wa namna gani, hafanani na vile vitu wanavyoviongea. Kumbe yeye anaongea akiwa na picha ya ndani kwamba kile ninachokikiri, kile ninachokiamini ndani na mazingira aliyolelewa ya kukiri na kuamini katika ule mtu wa ndani. Kwa hiyo walimdhihaki watu, akasema anahitaji mwanaume atakayetaka kuja kunioa mimi awe na vigezo 15. Sasa huyu mtu anayezungumza mwanaume awe na vigezo 15 hafanani, ukimwangalia hafanani kutoa vigezo vya kuolewa kwenye dunia ya leo, kwa sababu watu wanatazamia kwamba wangemuona huyu binti anayetoa vigezo 15 au 20 vya mwanaume atakayemuoa, huyu binti angeonekana labda ana magari, kwao kuna fedha, kuna utajiri, kwao kuna majumba, kwao kuna amesoma sana, ana madigri, ana muonekano, ana shape. Lakini wakimtazama huyu binti lugha anayoizungumza na namna anavyoonekana na maisha yake na malezi yake hayafanani kwamba mwanaume awe na vigezo zaidi ya 15 atakaye kuja kumuoa Miliam. Unajua miaka imepita na miezi imepita. Juzi hapa ghafla mtandao na mpaka sasa hivi ndio habari ya mjini. Huyu binti amekuja ku surprise wa Tanzania kwamba Miliam Chirwa amechumbiwa. Mwanaume ambaye alikuwa amesema na vigezo 15 anamhitaji. Sasa mwanaume huyu ametokea tayari na Miliam Chirwa amechumbiwa. Watu wakasema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika. Kabla ya yote kabisa, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa wewe ambaye umeendelea kunifuatilia katika mataifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza katika nafasi zote. Kabla ya yote basi, funika macho yako tuombe. Asante Mungu, wewe ni mwaminifu na mwenye haki, unatulinda na kututunza, unatupa kushinda, unatupa hekima. Unapoenda kujifunza, nitumie kama chombo chako kinachonena kikapate kuwasaidia watu wengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Rafiki yangu, ninalo neno nataka tushare pamoja majira kama haya. Nimeona ni vyema zaidi niweze kujifunza pamoja na wewe. Sasa wakati unanitazama hapo, msingi wa neno ambalo nimekuandalia leo ni la kukutia moyo. Msingi wake uko hapa katika Mithali 23 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kama anavyoona mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Narudia, kwa maana kama anavyoona mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Naomba nikupe mfano. Kile ambacho unachokikiri ndani ya moyo wako, kile ambacho unachokiamini, unavyojiona kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, ndani yako, ndiyo matokeo yatakayotokea nje. Maana yake ni kwamba ukijiona kwamba wewe ndani yako ni wa kushindwa, basi utashindwa hivyo hivyo. Yaani kile unachokiamini ndani kinaleta matokeo nje. Kile unachokiamini ndani kinaleta matokeo ya nje. Ukiona kushindwa ndani, maana yake kushinda nje hutoweza. Ukiona kushinda ndani, maana yake kushindwa nje hutoweza. Maana yake utashinda kwa sababu ndani unaona kushinda. Aonavyo mtu, anavyojiona mtu ndani yake, kwenye nafsi yake, haamini kuwa ndiyo matokeo ya nje yatakavyotokea. Kumbe nguvu ya kushinda iko ndani yetu. Mungu ametupa nguvu ya ushindi, iko ndani yetu. Mungu ametupa mamlaka ya kubadilisha mazingira yaliyotushinda ndani yetu. Sisi tunayo mamlaka ya ndani na Mungu anatimiliza nguvu ya ndani iliyoko ndani yako. Mungu anapoitazama nia yako ya ndani, ndivyo huitimiliza, huipa power. Mungu hashughuliki na vitu vya nje, vitu vya mwilini. Mungu anashughulika na vitu vya rohoni, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ni roho, na kwa sababu Mungu ni roho na tunamwabudu katika roho na anafanya kazi katika roho, na shetani anafanya kazi kubwa sana ili kutushinda katika roho. Maana yake sisi tukimshinda shetani katika roho, maana yake tumemshinda katika mwili na mazingira yote. Ukishindwa katika roho, maana yake umeshindwa katika mwili. Ukishinda katika roho, umeshinda katika mwili. Kwa jitahidi sana kwamba jihakikishie kujitengenezea ushindi wa ndani. Jihakikishie kwanza kukiri vitu vya ndani vyenye ushindi. Usikubali kukiri udhaifu. Maanake kitu unachokikiri kwa nje ndivyo kitatokea. Unavyokikiri kwa ndani ndivyo kitachotokeza nje. Kwa jifunze sana kwamba kile ambacho unachokiamini ndani ndivyo kitakavyotokea kwa nje. Sasa nakupa mfano huu. Kuna binti mmoja ambaye mdogo sana, ambaye ni najua tumemlea katika mazingira fulani ya utumishi. Baba yake namfahamu muda mrefu, pamoja na huyu binti akiwa bado ni mdogo sana, kwa sababu baba yake amekuwa ni mwalimu wa kwaya katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwa imani ya misingi hiyo. Kwa hiyo nimemfahamu muda mrefu sana. Lakini sasa amemzaa huyu binti anaitwa Miliam Chilwa. Huyu binti kwa namna ukimtazama kwa nje na ukamsikiliza kile anachokiongea, unaweza ukashangaa kwamba kile anachokiongea kwa ndani, ukubwa wa mambo ambayo anayaongea kwa ndani ni mazito. Ukiangalia kwa nje hayafanani naye, lakini mambo anayoyazungumza katika nafsi yake na kinywa chake ni mambo makubwa. Ni kwa nini? Kutokana na malezi na mazingira aliyolelewa huyu binti, mazingira ya kujiamini, mazingira ya kujitambua, mazingira ya msingi wa imani. Nimewahi kukufundisha kuwa mazingira yana tabia ya kumwafekti mtu, iwe mema au mazuri au mabaya. Ukilelewa katika mazingira mabaya, maana yake ni kwamba hayo mazingira mabaya yatakufanya hata mazungumzo yako utazungumza mazungumzo yale yale yanayofanana na mazingira uliyolelewa. Lakini pia ukilelewa katika mazingira mazuri, hata mazungumzo yako yatakuwa ni mazungumzo yaliyo mema kutokana mazingira uliyolelewa. Hautatoka nje ya mazungumzo ya mazingira ambayo umekuwa nayo. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hatoiacha mpaka atakavyokuwa mzee. Maana yake ni kwamba inahusisha pia na mazingira. Mazingira na tabia ya kumafekti mtu. Kwa lazima upate kuelewa hilo. Huyu mtoto amelelewa katika mazingira ya utumishi, baba yake ni mtumishi muda mrefu, ni mwalimu wa kwaya, na kiukweli huyu mtoto tumekuwa naye, tunazunguka naye kwenye uimbaji, maana na karama ya kuimba, baba yake ni mwalimu na amemtengeneza akiwa mdogo anaimba huyu binti. Sasa kuko hivi, siku moja alikuwa anahojiwa Wasafi. Wakati anahojiwa Wasafi, huyu binti, kwa sababu yeye amelelewa katika mazingira ya kujiamini, kuamini na kukiri ushindi muda wote, pasipo kuangalia mazingira ya nje yanayomzunguka. Chochote kile cha nje yeye hakiangalii. Yeye anaamini katika yule mtu wa ndani asiyeonekana. Yule mtu wa ndani ndiyo mwenye nguvu, huyo ndo anayemwamini. Sasa sikiliza vizuri, siku moja anahojiwa pale Wasafi, umri wake sasa umekuwa kuwa, nadhani miaka miwili mitatu iliyopita, akawa anahojiwa, anaulizwa kwamba hivi mwanaume wa kukuoa wewe anaweza kuwa na vigezo gani? Huyu binti alizungumza mambo mazito na majibu mazito, watu walitekewa, na walipotekewa kuna watu walidhihaki kwa sababu hawakujua ndani ya yule mtoto, ndani ya huyu binti, sasa hivi ni binti kabisa, ambaye anazungumza, wakimwangalia kwa nje na yale wanayozungumza ilibidi wamdhihaki. Wakimwangalia mwonekano wake wanasema huyu wa namna gani, wakimwangalia mfumo wake wanaona ni wa namna gani, hafanani na vile vitu wanavyoviongea.
Kumbe yeye anaongea akiwa na picture ya ndani kwamba kile ninachokikiri, kile ninachokiamini ndani na mazingira aliyolelewa ya kukiri na kuamini katika ule mtu wa ndani. Kwa hiyo walimdhihaki watu, akasema anahitaji mwanaume atakayetaka kuja kunioa mimi awe na vigezo 15. Sasa huyu mtu anayezungumza mwanaume awe na vigezo 15 hafanani, ukimwangalia hafanani kutoa vigezo vya kuolewa kwenye dunia ya leo, kwa sababu watu wanatazamia kwamba wangemuona huyu binti anayetoa vigezo 15 au 20 vya mwanaume atakayemwoa, huyu binti angeonekana labda ana magari, kwao kuna fedha, kuna utajiri, kwao kuna majumba, kwao kuna amesoma sana, ana madigri, ana muonekano na shape. Lakini wakimtazama huyu binti lugha anayoizungumza na namna anavyoonekana na maisha yake na malezi yake hayafanani kwamba mwanaume awe na vigezo zaidi ya 15 atakaye kuja kumwoa Miriam. Unajua miaka imepita na miezi imepita, juzi hapa ghafla mtandao na mpaka sasa hivi ndio habari ya mjini. Huyu binti amekuja ku surprise wa Tanzania kwamba Miriam Chirwa amechumbiwa. Mwanaume ambaye alikuwa amesema na vigezo 15 anamhitaji. Sasa mwanaume huyu ametokea tayari na Miriam Chirwa amechumbiwa. Watu wakasema haiwezekani. Kwa hiyo Waswahili wasema wakafukua makaburi kwenye mtandao. Akasema hiki kibinti kilizungumzaga hivi hivi, ni kweli imekuwa hivi? Sasa watu wanaanza kujiuliza imekuwa kwaje huyu binti kweli amepata mwanaume? Na dunia ya leo kuchumbiwa na kuolewa ni jambo moja ambalo ni nyeti sana. Sasa nataka nikwambie uamini kuwa chochote unachokikiri popote pale ukikiri, kuna nguvu ya ndani inayoteketeza mazingira yenye kukuondolea mwelekeo ya nje. Hata kama kuna mwonekano nje ambao hauko sawa kwenye maisha yako, ukikiri ndani, mazingira haya ya nje huwa yanatiishwa na yule mtu wa ndani. Kuna nguvu ambayo Mungu ametuwekea ndani. Kuna mtu wa ndani ana nguvu ya kutiisha mazingira ya umaskini, hata kama kwenu ni maskini. Kuna mazingira ya nje, yani kuna mtu wa ndani anaweza kutiisha mahala ambapo ukutakiwa kuingia kupata nafasi ya kuwa labda ya kuwa manager kwenye kampuni fulani, kupata kazi mahala fulani. Kuna mazingira yanakutisha, yani kuna mtu wa ndani anaweza kutisha, yani ukimwamini yule mtu wa ndani, ukikiri kwamba anaweza, ambaye ndio Mungu amemwekea kila mtu, ukikiri uwezo huo wa ndani, mazingira yote haijalishi yakoje, yatatii. Maanake ukikiri ya kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, maana yake hautaweza kushindwa. Maanake umekiri, kuna nguvu automatically inayobadilisha mazingira, hata kama kwa macho ya nyama yanaonekana wewe ni wa kushinda. Kuna mazingira ya nje, kuna mazingira ya ndani, kuna nguvu ya ndani inatiishwa na yule mtu wa ndani, ule utu wa ndani, ile imani ya ndani. Sasa huyu binti amefanya jambo la tofauti na watu wanajiuliza maswali, na sasa hivi ana wimbo kanaimba wimbo na naenda wimbo kanaimba hapo sasa, kila mmoja anautumia na ndivyo anaondoka hivyo. Na mafanikio ya huyu binti, nataka nikwambie, kutakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye maisha ya huyu binti, kwa namna ya udhaifu ambavyo watu mnavyomuona kwa nje, lakini imani yangu, kwa sababu tunasoma maandiko, watu wenye imani ya namna hii wanaoweza kukiri kwa kupitia mtu wa ndani, nataka nikwambie, wanadhihirishwa katika ukubwa na utukufu mkubwa pamoja na madhaifu yao, kwa sababu ndani yao wanakiri aliyewaumba wao na kuutazama kuwa wenyewe ni special, kwa sababu Mungu akisha kuweka kwenye dunia hii, wewe sio mtu wa kawaida. Na ndio maana hata huyu binti Miriam amejitazama yeye, hakutazama mitazamo ya watu wanavyomtazama, amejitazama yeye na kukiri ya kwamba yeye ni special na anaweza kuolewa na mwanaume ambaye anayemtaka. Na ni kweli tayari Mungu amemwachilia mwanaume anayemtaka na ndoa inaenda kufungwa. Ni nini tunajifunza hapa? Tunajifunza kitu kikubwa sana. Kile tunachokikiri ndani ndicho kinaweza kutokea. Ukisema ugonjwa utaniua, utakuua kweli kweli. Ukisema kwamba mimi sitapona, hautapona kweli kweli. Lakini ukisema nitapona, hata kama madaktari wamekwambia hutapona, utapona kwa jina la Yesu. Ndani yako lazima kuna nguvu. Ukikiri, umekiri, kuna matokeo yatatokea. Sasa rafiki yangu, umeendelea kwenye maisha yako kukiri nini? Kuna maisha unaishi sio ya kwako, kwa sababu umejisababishia mwenyewe. Unakiri vitu vibaya, unakiri vitu viovu, unakiri vitu ambavyo unakiri kushindwa. Neno la Mungu linasema umepewa njia mbili mbele yako. Njia ziko mbili mbele yako, kuna njia ya mauti na njia ya uzima. Sasa hii njia ni kuchagua, chagua uzima au uchague nini? Mauti. Kumbe Mungu ameweka njia mbili mbele yetu, uzima, baraka au mauti au mateso. Kumbe maisha yetu ni kuchagua duniani. Kuna nguvu ya kuchagua, na ukichagua kuwa maskini utakuwa maskini. Mimi nataka nikwambie, Mungu ameumba. Ukisoma katika neno la Mungu unazungumza, Mungu ameumba watu wawili, maskini na tajiri. Yeye ndio kawaumba, lakini huwa wanakutana sehemu moja. Lakini cha ajabu, maskini anakuwa mtumwa kwa tajiri. Kwa nini? Na wakati wote hao wameumbwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kumbe kuna namna mtu anavyochagua kuishi. Hakuna maskini wa Mungu, hakuna aliyeumbwa huyu atakuwa maskini duniani, hakuna aliyeumbwa huyu atakuwa tajiri duniani. Watu wote tumeumbwa na Mungu, ila ni namna gani tunavyochukua kuchagua njia zetu, tuendelee vipi, namna tunavyojitazama, namna tunavyofikiri, kwa sababu mabadiliko ya maisha yetu hayaji kwa bahati mbaya, yanaanza na fikra, mtazamo wa ndani. Yule mtu wa ndani akibadilika kwenye mtazamo, maisha yako yamebadilika. Kabla mtu wako wa ndani hajabadilika, maisha yako hayatabadilika. Ukiona maisha yanaanza kubadilika, maana yake umechange mindset yako ya ndani. Ukitaka kuwa maskini utakuwa maskini. Kwa hiyo lazima uruhusu mtu wa ndani. Unapokiri kupitia mtu wa ndani, anaachilia mazingira ya nje, na unapokiri kushindwa, utashindwa hivyo hivyo. Kwa tujifunze kitu kupitia huyu binti. Ni binti mwenye imani, na tujifunze sisi wazazi kuwalea watoto wetu katika kujiamini, kuwa na misingi ya kujua kwamba wao ni special duniani. Hawajaja duniani kuteseka, hawajaja duniani kusindikiza wenzao. Umesoma hujasoma, ukikiri katika ushindi wa Mungu, mambo yako yatakwenda tu vizuri. Kwa hiyo sikuambii kwamba usisome, soma, lakini kili ushindi wa Kristo ndani yako kuna nguvu kubwa. Nichukue nafasi hii, wewe ambaye umehangaika muda mrefu, jifunze sana kuwa na imani ya ndani. Imani ya ndani ndio inaleta kuleta matokeo ya nje. Hata kama kwenu hawajawahi kuolewa, hata kama kwenu hawajawahi kuendesha magari, hata kama kwenu hawajawahi kujenga majumba, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe mtu wa kwanza kuleta matokeo na mabadiliko. Waache wao wakomee kule, lakini sio wewe. Amini wewe utaleta mabadiliko kwenye ukoo wako. Nitumie nafasi kusema Mungu akubariki, nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.